Baada ya timu ya Yanga kumtangaza Senzo Mazingisa kuwa kaimu afisa mtendaji mkuu CEO wa klabu ya Yanga kufuatia utekelezaji wa mfumo mpya wa uendeshaji wa klabu hiyo. Kwa upande wake mchambuzi wa soka Edo Kumwembe yeye amewatabiria mazito klabu ya Yanga baada ya kumtangaza Senzo kama CEO wa klabu yao.
Hiyo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza katika historia Yanga imeachana na katibu rasmi. Simba walishaachana na katibu kutokana na mfumo wao, na haishangazi kwa sababu ndio mifumo ya kisasa ya uendeshaji.
Muda mrefu kidogo.
CEO kila sehemu, mtendaji mkuu ana manage kila kitu klabuni. Na Yanga nadhani kama ilivyo Simba, mara yao ya kwanza kabisa mtendaji anakuwa ni foreign, raia kutoka nje.
Yes.
Na Senzo ana uwezo mkubwa sana. Kitu ambacho watu wengi hawamsikisikii sana Senzo ni kwa sababu Senzo sio mtu wa media, hapendi kuongea sana na media, na nafasi yake vile vile CEO ujue, CEO ujue anajitokeza mara chache.
Mara chache.
Yeah, kwa hiyo watu wengi walikuwa wanahoji Senzo anafanya nini Yanga, lakini haya yote yanatokea, dokumenti zote, mambo yote haya ni Senzo.
Behind.
Na nadhani hapa si wanasema ni interim, yani ana yuko kwa muda. Baada ya kila kitu kukamilika, nadhani yeye ndio atakuwa overcharge moja kwa moja, sidhani kama ataondolewa. Kwa hiyo ni mtu ambaye anakuwa ana uzoefu na anafanya kazi South Africa kwenye hizo timu, kwenye hizo on that capacity. Kwa hiyo ni kitu kizuri kwa Yanga kubadilika kama hivi, ndicho ambacho tulikuwa tunataka. Sasa nataka nione structure nyingine zitakapokuwa baada ya Senzo. Maana kutakuwa kuna CEO alafu kuna zile positions, sijui mkurugenzi wa ufundi, sijui nini.
Hawana president.
Unaona?
Hawana president.
Bado kuanza Senzo ndo anasimamia sasa.
Sasa hapo mabadiliko yakikamilika, je, itakuwepo hiyo nafasi ama haitokuwepo? Ndio Edo ambacho yeye anakizungumzia.
Kwa sababu ukiangalia ile structure engineer alivyokuwa anatuambia yana vitu vingi, nadhani wameanzia kwa Senzo ili ndio aanze kutengeneza zile structure nyingine kwenye mabadiliko.
Na kile cheo cha mwenyekiti pia tunaenda kukitoa pia.
Kile sasa sielewi, Simba unajua bado wana mwenyekiti upande wa klabu, labda
Ndio.
Mangungu.
tueleweshane ambao tulisoma vizuri yale mabadiliko ya Yanga.
Yeah.
Simba wanayo upande wa klabu, Yanga bado sijaelewa vizuri.
Yanga wanatoa.
Wataenda kutoa kila kitu kishakamilika kitatoka. Ya kutakuwa na president.
Kutakuwa kuna
Kutakuwa na president.
Yeah.
president, yeah. Nakumbuka maneno ya Engineer Hersi alipokuja hapa mara ya mwisho kama sijakosea, aliliweka wazi hilo. Tunaiona wapi Young Africans katika mikono ya Senzo akiwa CEO, Joe?
Huwezi kupredict moja kwa moja unaiona wapi, lakini profile ya Senzo inajieleza kama ni mtendaji mzuri.
Kwa profile yake.
Kwa hiyo nini kitafuata baada ya hapo ni matarajio tu ya kwamba tunataraji itapiga hatua kutoka hapa ilipo kwenda sehemu sahihi. Mpaka wapi? Sasa hatuwezi kujua Senzo atakuwepo mpaka lini. Inawezekana kwa sababu kwa sasa hivi ni wa mpito. Je, taratibu zote zikikamilika atapewa yeye kuendelea au atakuja mwingine, au kabla hata huo mpito kukamilika atakuwa ameondoka, you never know. Lakini ninachoamini ni kwamba wamepata mtu sahihi katika nafasi sahihi. Kwa matarajio yangu ni kwamba wataelekea katika mwelekeo ambao uko sahihi zaidi. Kwa kiasi gani siwezi kupredict.